Hakuna raha kama kumfunga Yanga, hakuna raha kama kuwatetea wengine ambao washapigwa na Yanga, na hakuna raha kama kurudi nafasi ya pili ili kucharge kwa nguvu kwenda kwenye nafasi ya kwanza.
Kwamba mmekuwa watetezi leo.
Wanyonge wengi wameoneonewa hapa katikati hapa. Kuna watu walituambia sisi tutachukua tano, wakasahau kwamba sisi ni timu ambayo nafikiri ni timu ya pili kwa kugawa dozi hizi za tano tano mfululizo, nne nne za kutosha. Kila mtu ambaye amekuja vibaya amechukua, amekutana na vyuma vizito tu.
Kabla ya mchezo kuanza tayari kwa kuna malalamiko kwamba mmebadilisha njia. Walitegemea mtokee upande wa uwanja wa Uhuru, lakini gari imetokea umetokea upande wa Duse huku. Hii, yani kwa nini limefanyika hili? Kulikuwa kuna siri gani hapo?
Sisi tumesoma Cuba, field tulienda Panama, alafu graduation ikafanyika Havana. Umenielewa eh? Maana yake ni kwamba tulikuwa na njia ambayo tumeipanga route ambayo mentally wachezaji wetu wangekuwa sawa. Wenyewe waliulizwa mnataka kupita njia gani, wakasema tunapita njia ya pili, na ndio njia ambayo wameitumia. Lakini kikubwa ambacho nimegundua ni kwamba ukweli wa Mwenyezi Mungu, yale ambayo ameyasema yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani yapo. Majini hayazururi, Ramadhani yamefungiwa, hayapo.
Ukimaanisha
Nasema hivi, shetani na vitoto vyake vyote majini wanakula cheni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa bahati mbaya waliokuwa nayo ni kwamba wenzetu wa Kristo wanakuwa Kwaresma, Waislamu tuna Uislamu.
Pini.
Majini hayazururi.
Mshikaji wako Ahmed Ally ametweet kwamba wamefurahi sana
Lazima wafurahi kwa sababu walichukua mkono hapa. Hapo walipigwa tano nakumbuka mpaka dakika 75 sijui 80 na ngapi hapa. Afu muda ukawa unaruhusu bado wakawa wanakuja. Sisi tumewaonyesha siku nyingine Simba wakicheza na Yanga wacheze nao vipi. Na taarifa fupi ni kwamba Chamazi Sundown tumemaliza kazi yetu leo. Mamelodi Sundowns wanakuja Dar es Salaam.
na mmeonyesha panapovuja.
Watapiga pale pale. Uzuri patakuwa pajapona vizuri bado.